Naongea nawe madam.
Mi kwa bagi yangu hakuna kitu.
Msichana, naongea nawe, nataka nione hiyo tissue saa hii.
Kwa bagi yangu hakuna kitu.
Nataka nione. Hebu
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse, habari zenu?
Poa.
Naitwa Suzy na leo niko kwa street. Naomba if you guys you can support me with one subscription.
Subscription na stranger.
Ndio maana nimewa excuse kwa at least niwaambie chenye nafanyanga. So leo tuko kwa street tunauliza people if you guys, hii economy inawapeleka aje?
Kila mtu anajua economy venye iko Kenya saa hii, ni economy ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya sana.
Na wewe mam, side yako economy inakupeleka vipi? Ama uko sawa, una shida?
Kung'ang'ana tu.
Ni kung'ang'ana tu. So leo tuko kwa street tukichukua opinion polls za watu, tuna record ka kitu kadogo. Hata mkiangalia huko mbele mtaona we are recording something. So I hope you have no issue with us recording you.
Mna record?
Yes.
Mbona mtu record na wewe ni stranger?
Nimewaelezea mimi ni nani na kazi yenye nafanya. Hata mkiingia YouTube pale najiita Suzy Vibes, mnaweza ona ile kazi yenye nafanyanga. So msiogope anything. Yes. And ningetaka kujua you guys mnakaa vizuri. Nini ma brother ama nyinyi couple?
This is my humble wife.
Ah, so this is your wife. Ni mrembo. So wacha niwaambie tu kweli, mi nafanyanga kitu inaitangwa couple show. Na leo tuko kwa street, nilikuwa nafanya tu ka test tu kadogo nione kama mnaweza respond. Tuko kwa street tunapeana zawadi ya 10,000 Kenya shillings to a couple wenye tumemeet na wao.
10,000 na hii economy, bebe tuende. Hiyo inaweza kuwa ni con lady.
Hebu ngoja umsikize.
Siwezi wako kidogo tu, wacha niwaambie.
Unamsikiza 10K, nani atoe 10K saa hii?
So hii 10K yetu,
Babe, labda kuna vitu hatujafanya 1 2 3, hebu tumpe time tumsikize.
Okay.
so hii 10,000 yenye tunapeana si ati ni juu watu wako na shida ama nini, no, we appreciating couples. Unajua siku hizi watu wenye wako kwa kina ndoa wamesahaulika kabisa. So ni mtu tu amesema, "Suzy, me I want to appreciate people before Valentine's Day." So guys, are you ready for 10,000 Kenya shillings?
10,000. Hebu ni confirm. Hiyo pesa hiyo sioni, maybe nione kwanza.
Iko kwa simu. Sina cash, iko kwa simu.
Wacha nione.
Hebu tumsikize.
Wacha ni confirm. Au sio?
Yaani sikai wa kuaminika.
Siku hizi Nairobi unaamini nani?
Watu wamekuwa wajanja.
Niko sawa.
Can we spare 2 minutes tuongee na nyinyi? At least mwenye amesponsor issue ajue pale pesa zimeenda. Unaitwa nani ma'am? Acha nikuweke ka mic. Unaitwa nani?
Selina.
Celine. Selina ama Selina?
Selina.
Selina and you?
Naitwa Joshua.
Joshua. All right. And then you face the camera like this because you guys are looking. Alafu msonge hapa kwa kivuli. Sitaki mchomeke na jua. Si ndio?
Oh.
Okay.
Celine, usiogope. I want you to face the camera like this. Usiogope. This is your chance kuonekana kwa TV. Si ndio?
Mm.
So ningetaka kujua Celine and Joshua, how did you guys mlimeet wapi? How is the journey? Nani alinoki mwingine wa kwanza?
Ah, huyu demu yangu kuna mahali nilikuanga nimeenda semina fulani ya church. To my surprise nilienda nikapata na mrembo. Alikuwa hiyo time, by that time alikuwa anaongoza praises huko.
Praise and worship.
Ehe. Sasa mimi nikasemaje, hii maybe ni bahati yangu, acha nijaribu. Ningetaka sana msichana wa church. Kusema ukweli, manzi alinikubalia na hivyo ndo tulianza.
Hey, Celine, mimi niliona kake kasema, ah, this man. Okay, sikatai tuko kwa huduma lakini anaweza nihudumia vizuri. Nini uliona kwake ikasema this is the perfect man?
Ni juu wanaume wa siku hizi kuna tu venye si rahisi upatane na mtu church, unaona? Sasa juu yeye alikuwa mpole, mhumble. Nikasema isikuwe mbaya,
Isike mbaya and then ukasema wacha nijaribu.
hebu nijaribu. Sasa kujaribu ndo kuzama.
So far siku ngapi, miezi, wiki, miaka, miaka for how long pamoja?
Tumekaa for 2 years now.
2 years. Na vile mnakaa fresh.
Thank you.
Kwani kwa kina ndoa ni kuzuri aje siku hizi?
Kwa ndoa ni kuzuri.
Unaona vile nimepata na nyinyi? Nimeona ni kama mnakatiana.
Si kama watu wamejifunika, wamenyambanyamba huko ndani pamoja, wameamka na mate. You look fresh.
Eh.
So miaka 2, it's God.
Ni mambo ya God tu.
Mm.
Hapo kwanza it's God. Hizo miaka 2 mmekaa pamoja, you blessed with babies ama ndio mnafanya warm up?
For now, hatuna baby but na expect.
Next part.
Next very soon.
Yeah.
Ama kakashaingia already?
Ako like 3 months.
Kwani nimejificha aje?
Iko inaonekana.
Hawezi jua, haona kana kamwili, sasa huwezi jua.
Alionekana. Kwani alikuwa na kamwili kadogo?
Eh.
Ah, by that time. Lakini maisha tu.
Okay, congratulations in advance, ndio?
Thank you. Yeah.
And may you have a smooth pregnancy journey, si ndio? Na kakikuja kaitwa Suzy Vibes, ndio kakuja na vibes za mtaa, si ndio?
Okay. Yeah.
Msiogope.
Wow.
So, mlikuwa mnaenda wapi ama mnatoka wapi saa hii as usual?
Mm.
Ah, mashughuli tu tulikuwa tunaenda zetu mahali.
Zetu tu kupeleka mrembo mahali.
Kuzunguka tu mizururo.
Imagine na Mungu naye akasema today is your day. Baby blessing. Amekuja na blessing ya 10,000 Kenya shillings. Mtafanyia nini hiyo pesa?
Hiyo pesa tutasolve tu shida tuko nayo kidogo kidogo tu. Iishe.
Sawa. Juu mko mmeplania mtasolve zenye ziko at least za kuharakisha.
Mm.
So hizo 2 years mmekaa pamoja, Celine, do you have, what are the some of the challenges imekuwa ukiface kwa ndoa?
Mm.
Ama yani imekuwa yetu tu ni mapenzi, usubuhi, mchana, January to December, imekuwa aje hiyo journey?
Kama una trust mtu wako, kama umeingia kwa mapenzi, hiyo journey kwa hiyo changamoto mi sijaona.
Changamoto ziko ama hazikuna?
Yeah.
Haujaona? You know well, when I get the right person, changamoto hakuna. Joshua, wewe kuna changamoto zimekuwa kupitia kwa ndoa ama yako hata hujakuwa ukiziona?
Changamoto mi hata mi sijaona. Si amekwambia hajaona changamoto.
Hamjaona? Ama changamoto zinakuja mtoto akikuja.
Maybe sasa.
Maybe. Lakini tutaomba Mungu atusaidie.
Hizo changamoto zisiwao. Lakini unajua changamoto kuna zile za okay, maybe sipendi vile anatoa soksi, I don't know, but I'm happy that nyinyi hamna any changamoto. Ama mnajificha ficha?
No.
Ah, tufiche tuko sawa.
Celine, nataka tu kuuliza swali moja.
Yep. Yeah.
I want you to look at that camera.
Mm.
Can you advise a young girl or ama kwanza atulie kwanza, watu waanza kuingia kwa church, what can you tell young ladies?
Aha. Kitu naweza advise young ladies wenye bado hawajaingia kwa relationship, watafute right person, wasikuja kulalamika baadaye. Hiyo ndio kitu naweza advise.
The right person. How can I identify that this is the right person, that one akona kashida kidogo? How can I tell that this is the right and the perfect man?
Kuna venye tu mwanaume ako kama huyu wangu, si nimemtoa kanisani. Sasa hiyo maadili ya kanisa, that's why niko poa.
Wow. Unajua ulikuwa na qualifications zako that I want a church man, blah blah blah.
Mm.
So you guys kama unataka wa club, I guess kila mtu ako na nini yake. Si ndio?
Utaenda club.
Kama wako ni wa club, enda club. Kama wako ni wa barabara super, just go to that place.
Mm.
Joshua, I want you to look at that camera. Siku hizi wanaume hawataki kuoa kabisa. Sijui kwa kina ndoa waliona nini. Can you advise them waoe wakuwe na familia ama they should wait?
Kwa saa hii wanaume tafuteni mabibi. Saa hii kama huu wangu venye saa hii niko na experience hiyo 2 years. Saa hii acha nikwambie tu, saa hii ni kuzuri. Nyie oeni tu. Lakini utafute tu the right woman, si kutafuta kila mtu huku nje. Hiyo tu.
The right woman, si ndio?
Mm.
Ningetaka kujua in the next 5 years, where do you see yourself guys? Mnajiona wapi?
Okay, tuko na plan ya kuanzisha kampuni fulani. Kuna bakery tunataka kuanzisha.
Wow. Mpike makeki keki pale na pale.
Ah.
Does it mean one of you ni
Yes.
Ni?
fanya hiyo kazi ya kubake?
Yeah.
Mtu sema ama nyinyi you are like okay, decide the kazi ni skills.
Ni skills, ni skills.
Mm.
Wow. Mnaweza bekia mtu birthday cake.
Ah, hiyo tunafanya hiyo.
Yeah.
Mnafanya?
Mm.
I'm gonna promote you guys. Mkifungua just one phone call away and you let me know.
Thank you.
Nitaoda niwabebee watu wa Suzy Vibes. Niwaite mahali tufurahie, si ndio?
Mm.
So, Celine, I want you to look at your man.
Yep.
Tell your man something good. Leo najua si Valentine, but sisi tuko hapa kwa barabara kuelimisha watu that Valentine si ya February peke yake. It's from January to December, each and every day, each and every time. Tell your man something good. Hata asikie, mi nilijikuachilia bonge la dada.
Mwambie asikie before.
Babe, mimi kitu naweza kuambia, tangu tupatane na wewe, life yangu imekuwa fiti. I thank God. Na nakupenda sana. Juu tuna expect mtoto, naomba mtoto akufanane na wewe.
Ikuwe hivyo.
Alright, mtoto akufanane na wewe.
Na babake.
Joshua. Hey, ako katakuwa kadem. I want you to look at this lady. Appreciate her. Unajua bado pregnancy kwangi kuna tupi changamoto za kutapika pale na pele. Mwambie kitu poa hata yasikie yenyewe.
Sana.
I chose the right person. Unaweza mwambia nini?
Okay. Yep.
Yes, babe.
Kitu ya kwanza nakupenda sana. Unajua hiyo maisha tumekaa mimi na wewe haijakuwa rahisi. Kumekuwa na changamoto mingi, but umenivumilia. Saa hii unaona economy venye iko, but umeamua kunivumilia.
Yeah.
Kitu ya pili umeamua kubeba mtoto wangu. I appreciate for that. Nakupenda.
Love you too.
Nakupenda sana.
Naona ako kakikuja ni back to back kwa kale karoom.
Ndio hivyo.
Sawa basi. So, for the last 2 years we have been together, umeshika simu ya mpenzi wako?
Simu, yeah, but si ile ya kumshuku. Ile maybe kuangalia kamera jiko clear.
Okay.
Eh.
Does it mean wewe ni mtu wa TikTok? Ama nyinyi wale wa kupiga, unajua kuna wale wanapenda picha but they don't post.
Yeah. Sasa si ni ile picha.
Ah, you like, oh my God, this is my man. Okay. And you, Joshua, umeshika simu ya mpenzi wako?
Mimi sionangi haja ya kushika simu yake sana. Sijawahi shika.
Sijaishika?
Ah.
Okay. Sijaishika, hata mimi sijaishika. So, ningetaka, let's assume, Joshua, upate that your girl, kuna mtu amemwambia, oh, napenda height yako. What can you do?
Saa hii wife yangu venye namjua for those 2 years hana hizo tabia. Maybe kama ameambiwa ni sawa, juu wanaume huku nje tuko wengi. Lakini yeye venye namjua hawezi ni cheat. Ako tu sawa.
Ako tu sawa. Wow. Kwani bebe siku hizi ni ati hawezi, vile namjua hawezi.
Yaani namuaminia yani.
Eh.
Unamwaminia 100%. Celine, let's assume upate your husband, kuna mtu amwambia, oh, vile unakuanga umeweka Celine, ningetamani hata mimi uniweke.
Yes.
What can you do?
Saizi mi kitu na believe kama mtu anakupenda, yes ataambiwa, but sasa atanikumbuka pia mimi niko. So
The math is not mathing.
hakuna. Yeah.
And it's not math.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
So 10,000 Kenya shillings. Natumia nani?
Tumia babe.
I love that. Tumia babe. Okay, sawa basi. Mwenye amesponsor issue ameniambia, Suzy, unajua kuna kitu moja, kuna watu wengi uzawadiwa huku kwa street, but hakuna mtu huwa anakumbuka watu wenye wako kwa marriage. Wanasema, ah, wao si walioa nao wako tu sawa, but aliniambia, Suzy, I want to appreciate them na watu wazidi kupendana na kuna true love. Alafu watu bado wamechafua jina kwa kina ndoa, wameiharibu hadi wasichana wa vijana wanaogopa kuingia kwa kina ndoa. So nyinyi ni kielezo poa ya kuonyesha watu that kuna watu wanapendana na marriage still works, ndio? So akaniambia, I want to give you 10,000 Kenya shillings, and how can you tell that these people are loyal to each other, these people, they are truthful to their partners? You know, we can't judge anyone the same way you didn't judge me. Mnasema, bebe na subscribe kwa nini? Same case, I can't judge how you guys mnalive kwa nyumba, siwajui, hamnijui, si ndio? So ile kitu ningewaomba, ka test tu kamoja, just take 2 minutes, then I send you that money. Test na kwanga hii. I use help me with your phone, same case nisaidia simu yako. I go through your phones. When I see you're clean to each other, then I send you that 10 Kenya shillings and we call it a day. Tuonane siku nyingine. Yes.
Okay.
Wow, I love this. I love this. I love this. So guys, I guess kuna challenge itakuwa inakuja very soon.
Tena na partners wenye wanakupea simu without second thought, ile ya take time to delete anything. I can tell by the look and how these people wana respond haraka. I guess ama niwatumia tu 10K without going through your phone.
Yeah, unaweza fanya hivyo.
Mi nimependa the fact that mnajiaminia that take my phone, take my phone, you send that money, tuko kwa haraka, si ndio? So nianze na nani? Nianze na nani?
Na yake.
Anza tu na yangu.
Anza na ya babe. Hey, you, my man, this is your man. You're proud of your man. Okay. Ni ya my man ni gani? Ya mzee ni gani?
Eh.
This one. Ni unlock, yeah? Umemsave aje?
Nimemsave love.
Love. Hey, this is love of my life. There you go. And you guys, I guess you deserve this money. And when you go home, tell your friends, wenye wako kwa kina ndoa wajipate kwa street, wajipatilie 10,000 Kenya shillings. Tunapeana hii January yote, February watu waende sherehe, si ndio? And mama anifungulie yako. Umesave aje your man?
Babe.
Babe. Celine, Celine, Celine. And naweza nipea 1 minute I talk to your man?
Oh.
Sasa, Joshua, I want to show you something. So, kuna mtu ameseviwa hapa bestie. Hello babes, poa sana babe. Aki, I'm so stressed up. Why? Kuna shida? Yeah. Imagine Joshua nowadays hanisatisfy. We? Siku hizi kuna vitu mob za kujisatisfy mama na ziko very affordable. Gani hizo? Fanya hivi, nunua miwa alafu unaweka condom.
Ndio ikuwe soft kuingia. Hiyo itakuwa ngumu kujua, hiyo itakuwa ngumu kwake kujua kama ni dildo. Okay babe, I will do that and that's why I love you.
Hebu ngoja. Naona ama nini mbaya? Yeah. Hizi nini naona? Eh?
Ah, babe, mimi sijai chat kama hivyo.
Huyu ni nani kwanza huyu?
Hizo chat si zangu. Ama nyinyi ndio mmeandika.
Si huyu ni umetuma hii?
Sijatuma kitu mimi. Si wewe ndio umekuwa na simu?
Kwanza hii time ukiangalia hii time ni ya saa hii. Nimetuma saa hii.
Babe, si mimi.
Ni mimi nini hizi naona juu ya miwa hizi?
Mimi sina hiyo kwa simu yangu.
Eh?
Hiyo
Ama hizi musi yako? Nimeokota.
Oh, hiyo ndio umeenda kuplan hivyo.
Nimeplan na nani saa ngapi?
Si umetoka hapa tumekuwa sisi wote, mbona mmeenda kuongea naye hapo kando?
Kwani nikuulize? Simu na miwa, miwa inatoka wapi? Hii ndo kazi unafanyanga hii.
Sasa oh, hiyo ndio mmeenda kuongea.
Hii ndo kazi unafanyanga hii.
Hiyo ndio mmeenda kuongea.
Hebu nyamazie mwanamke. Hii ni kazi unafanyanga hii.
Ah ah. Ni mimi babe, ni mimi unaniita mwanamke? Juu umeenda kuongea, juu umenipea mimba.
Hebu na usiniite baby, mimi si baby yako.
Juu umenipea mimba umeenda kuongea na hivyo na huyo dem. Juu unaniona niko pregnant.
Wacha nikwambie kitu moja. Mimba, mimba ulitoa kwa miwa.
Hiyo ndio mmeenda kuongea.
Naongea na wewe madam.
Mi sina, sijaongea na hiyo mi sijaongea kuhusu hivyo.
Na miwa inatokea wapi hapa?
Babe, mi sijui. Mi sijui anything.
Na mimi hiyo miaka yote nimekaa na wewe na kuamini. Kumbe wewe unafanya mimi vitu na miwa.
Mi hiyo ndio mmeenda kuplan kuongea.
Yaani unajikula na miwa nikiwa.
Mi sijafanya anything. Mi mambo na miwa hata sijui imetokea wapi.
Na condom na miwa sinaona hapa sijui weka condom kwa miwa. Unawekanga condom kwa miwa kufanya nini?
Wapi? Sijafanya anything.
Unajikula na miwa.
Sijafanya anything mimi. Hakuna kitu nimefanya.
Guy. Vitu za kishetani, wewe ni mtu aina gani wewe?
Hiyo ndio umeenda kuongea. Kama ni hiyo ndio umeenda kuongea uniambie saa hii.
Nikwambie nini? Hata una haya, una aibu wewe.
Babe, ni mimi unaongelesha hivyo mbele ya watu?
Watu gani unafanya vitu za mashetani hapo waniambia mbele ya watu?
Mi sijafanya anything. Sijafanya anything mimi. Hiyo ndio mmekuwa mmepanga mmeenda kuongea.
Kwanza nikuulize.
Juu tumekuwa hapa sisi wote, kwa nini mmeenda kuongelea kando?
Hii miwa kwanza unaendanga nayo, unaenda kujifanyia hivi wapi?
Mi sijaongelelea kitu na miwa. Hata hiyo yenye unaona kwa simu mmeenda mkaandika nyi wawili.
Hebu kwanza hii mfuko.
Hii mfuko yangu haina kitu.
Fungua basi kama haina kitu.
Mfuko yangu haina kitu.
Unaweza kuwa umetoka kwa nyumba umebeba mfuko haina kitu.
Mi kwa bagi yangu hakuna kitu, kuna tissue peke yake na wipes.
Nataka nione hiyo tissue. Nataka nione hiyo tissue.
Kwa bagi yangu hakuna kitu.
Msichana, naongea nayo, nataka nione hiyo tissue saa hii.
Kwa bagi yangu hakuna kitu.
Nataka nione hiyo tissue saa hii.
Hakuna kwa bagi yangu kitu.
Hata una aibu unaenda kuchukula na miwa.
Sasa ni mimi unashautia hivyo babe?
Miwa seriously.
Ni mimi unashautia hivyo?
Miwa out of all things. Umeingia kwa Illuminati.
Mi sijatumia miwa. Na kwa bagi yangu uguzi na hakuna miwa.
Yaani mimi niling'ang'ana nikakubuyia simu uende ukachitingi na hawa watu mafala zako wenyewe. Eh?
Mi sina miwa.
Nataka hii mfuko madam.
Achana na mfuko yangu.
Fungua hii mfuko nataka nione. Saa hii. Hebu hii mfuko. Hii ni nini?
Mi hata sijui.
Hii ni nini hii? Kumbe ni ukweli. Naongea na wewe. Hii ni ukweli hii.
Mi hata sijui imetoka wapi.
Mimi naona vibaya ama nini?
Sio ndo plan nimeenda kuongea.
Unajikula na miwa. Eh? Miwa seriously. Sinaongea na wewe.
Mi sijakutumia miwa.
Hebu shika ukule hii miwa venye unajikulanga nayo.
Sikuli.
Shika ukule hii miwa.
Sitaki.
Siongei na wewe mara ya pili.
Sitaki.
Nikwambie kitu moja. Sijai kushautia. Lakini leo itabidi.
Ah, babe, umetoka tu hapo umeenda kuongea na ule dem pale.
Sijai kupiga.
Mbona umekuja unaanza
Huyu hata ametumwa na Mungu. Una seriously. Najipea nguvu nisome vitu zako za simu.
Ametumwa na Mungu mgani?
Kumbe hizi ndo vitu unafanyanga hizi.
Sasa uko serious juu amekuambia ni mimi nimekuwa natumia miwa?
Niko serious na simu inasema.
Simu inasema na kama nyinyi ndio mmejiandikia, na kama nyinyi ndio mmeandikia.
Simu inadanganya, ni AI. Ni AI imeandika.
Nyinyi ndio mnajua kitu mmefanya kwa simu yangu. Juu mimi siwezi fanya kitu kaa hiyo.
Hata una aibu. Shika ukule hii miwa tafadhali.
Sitaki.
Utakula hii miwa ama ukuli?
Sikuli.
Kula hii miwa saa hii. Kula hii miwa. Unajua upige kibare saa hii wewe.
Kwani babe uko serious nikule miwa?
Kula hii miwa. Mbona unakataa kuikula? Nataka uikule venye unakulanga hii miwa. Unajikulanga na kula saa hii.
We, naongea na wewe, kula hii miwa.
Nitakula.
Kula saa hii nikiona.
Celine, unataka kusema unajisatisfy na miwa?
Hapana.
Mwanamke huyu. Ni mambo gani?
Hiyo ndio kazi yenye unafanyanga? Miwa ilikuwa inafanya nini kwa bag?
Hebu kule saa hii. Sitaki maneno mingi. Kula hii miwa saa hii.
Unataka nikule?
Sinaongea na wewe saa hii. Kula hii miwa saa hii.
Sawa, nakula.
Kula.
Niko kuikula.
Utakula hii miwa ama ukuli?
Nimekula.
Umekula kitu gani?
Na hii
We, hii miwa utakula ama ukuli?
si nimekula babe.
Hii ni kitu umekula hii. Mwanamke aina gani wewe?
Si babe nimekula.
Nidhani mpata mtu kumbe watu wamejificha kwa church. Hii tabia ulianza lini? Jesus. Siongea wewe, naongea na wewe. Hizi tabia ulianza lini?
Kuna beshte yangu tu mwenye aliniambia.
Pesa yako mgani?
Mimi tunakuanga naye.
Yaani mtu wa kanisa unaenda kufanya hizi vitu. Unaenda kanisa ufanye nini wewe?
Pole babe.
Pole ni kuniambia vitu kama unajikula na mimi unakuja kuniambia pole. Pole unadhani unadhani nausikia nimeumika aje wewe?
Si babe uniridhishi. Unatokanga kila siku unaenda job ati unaenda job mpaka weekend.
Naenda job.
Sunday peke yake.
So nikose kuenda job utakula nini?
Babe, Sunday peke yake. Na mimi venye niko na boli hivi nafaa nikuwe na mtu wangu karibu. Sasa nitafanya.
Mtu wako karibu ni miwa.
Na sasa kama inaniokolea nitafanya. Juu uko busy.
So miwa ndo bwana wako sasa.
Si uko busy na job.
Mimi niko busy na job na kutafutia wewe. Si wewe ndo unatafutia? Natafutia mbwa. Si wewe ndo unatafutia?
Lakini si inanisaidia.
Inakusaidia na nini? Hata una aibu ukiongea vitu zingine wewe.
Babe, ni mimi unatokana hivyo mbele ya watu.
Una aibu wewe ukiongea vitu zingine. Wewe ni msichana aina gani wewe?
Sasa si ni mimi inanisaidia.
Eh? Inakusaidia na nini?
Juu unakatanga kunitosheleza.
Unataka ukuwe
Nakutaka
Unanipea Sunday peke yake.
emotional.
kutosheleza na nini? Nakataa kutosheleza na nini?
Si unanipanga on Sunday peke yake. Sasa mimi ndio inanisaidia.
Sasa mimi nimeenda kazi. Sasa unataka nishindiaye kurudi kwa nyumba kila siku juu yako juu ya hizo vitu.
Na mbona kwa nini venye unarudingi mbona unishughulikiangi juu mimi niko na mimba inafaa kushughulikiwa.
Unasemanga, ushaniambia.
Sina kwambianga lakini uniridhishi.
Uliniambia siku gani?
Kuna hata juzi nimekuambia ukasema uko busy na kazi.
Sasa utakula juu sasa ya hizo vitu unasema.
Mimi sitaki kujua, mimi after all nimetumia hii juu ya kujiridhisha.
Unajua nini? Mimi na wewe kutoka saa hii we are done. Sitaki kujua utaenda wapi, bora usinifuate.
Babe, pole.
Mimi usinifuate. Na ujue hii mambo hii umeanza hii.
Pole.
Si yule amesema ana record saa hii. Nataka uchukue namba yangu.
Hapana, kwanza wewe ndio umesababisha.
Sasa nimesababisha nini mama?
Si ni wewe umeleta hizi mambo zote.
Nataka unipee simu yako,
Ni nini
Ngoja,
nataka unitumie hiyo video
mmeongea na bwanangu
mimi nakulana na miwa.
saa hii.
hapo?
Ngoja, nimesababisha nakulanga miwa.
Ah ah.
Ni mimi nilikwambia utumie.
Mbona umemuita kando na tumekuwa sisi wote?
Kama huku unataka kujulikana wewe ni mtu aina gani?
Ah ah, mbona yeye amekuita?
Uko Illuminati, si ndio?
Mbona amekuita? Mbona umemuita?
Mimi nimemuita ndio nimsomee, ndio
Ni hivi ndio
Ni hizo vitu ulikuwa
nimwambie 10,000.
ni hivi, ah ah, ni hivi ndio ulikuwa unataka kuharibu ndoa yangu.
umeandika. Ulikuwa umefuta ukidhani hata jua, si ndio?
Sasa mimi nitakufurahia je ndoa yako ikiharibika?
Ah ah, hivi ndio mmepaka ama umemuona juu niko na mimba juu yeye
Ulikuwa umefuta ukidhani hata jua, si ndio?
Hapana, mimi wacha
hana, umchukue yeye.
Hakuna mambo ya mimba.
nikwambie mimi sitaki bwana.
Nyinyi
Umesikia?
Kwanza huyu ni
mnajuana. Hiyo ndio
Tunajuana wapi?
stranger, simjui mimi, sijai muona.
kitu ati stranger, na mbona ulimkubalia kukuja kuongea kando na tulikuwa tunaongea hapo watatu?
Nilikwambia tuende ukakataa. Nilikwambia tuende ukakataa.
Ah, hiyo ni kitu mmekuwa mmepanga. Kama ulikuwa mmeongea, ulikuwa
Tumepanga mimi na yeye wapi? Tumetoka na yeye wapi kwanza?
Tumeongea tukasema
umeongea.
Hebu acha kuongeza vitu
nini?
Eh, ni ukweli,
Ngoja, tulikuwa tuna chat.
unaongea wewe saa hii.
Ni mimi, ngoja.
mlikuwa mnajuana.
Kwanza ustahili kuwa unaongea wewe saa hii wewe.
Eh, nyinyi mlikuwa mnajuana. Usiseme ati ni mimi
Hata una aibu.
Celine, wacha nikwambie kitu mama.
mmechukuana simu yangu mkaenda mkaongea mkamalizana.
Mimi hakuna kitu tumeongea na bwanako.
Juu niko na mimba.
Umesikia? Hakuna kitu tumeongea nayo.
Hakuna mmeongea.
Kama ni ukweli unajikula na miwa, unamwambia tu ukweli. Ajue ni wapi
Hakuna.
Unaona hii simu?
atarekebisha, si kuambia kublame kila mtu hapa.
Hii simu niliharibu pesa yangu nikikubaia hii. Hii simu hata ya DNA nikapea chokora, hii sikurudishi. Nenda ukatafute simu yako.
Eh, mpe yeye juu umeenda kuongea na yeye. Mpe yeye.
Na kutoka saa hii usinifuate saa hii. Mimi si wenu. Hiyo video.
Video gani?
Hapana, hebu enda. Hakuna hapa kutumiwa.
Usiniambie mna record.
Eh, ndio ile kamera tuna record pale.
Nataka nimtumie mama yake saa hii.
Hakuna.
Nitaenda kutumia mama yake, lazima ajue hii ujinga huyu anafanya huku Nairobi.
Eh, juu umepata mtu unataka kutumiwa upeane kwa mamangu ati ndio uonekane hakuna kitu na mnajuana. Si ungesema tu hivyo kwanza kitambo. Juu mnajuana mimi nitafanya.
Mwanamke, naongea na huyu umeniambia.
Eh, mnajuana, mnajuana. Si umchukue ndo huyu.
Najuana na wewe wapi? Najuana na wewe wapi?
Mchukue muende, mchukue.
Mimi ni rika yake.
Mchukue.
Nimchukue tuende wapi mimi na yeye?
Mbona unaanza kusema oh sijui nini nini? Hapana. Mbona alikuita? Mbona mimi hakuniita kando venye alikuita wewe na mbona amekuita wewe mkaenda kuongea naye?
Yaani unafanya umalaya na miwa.
Ni nini ndio mnaongea?
Unafanya umalaya na miwa.
Juu niridhishi.
Serious.
Eh. Juu niridhishi.
Sijaiona mjinga kaa wewe hii dunia.
Ni sawa but mimi juu niridhishi. Nimekwambia sababu ya miwa.
Na kutoka saa hii usinifuate. Sawa?
Ni sawa juu nataka kuenda na huyu mwanamke, endeni na yeye.
Usinifuate kutoka saa hii nikuone kwa nyumba yangu utajua hujui wewe.
Kama unataka kuenda enda.
Jesus Lord.
Leta hii miwa.
Unataka miwa ya nini?
Leta hii miwa.
Achana miwa yangu.
Nikwambia ulete hii miwa.
Kujia namba.
Eh, hiyo ndo mmeshinda mmeongelelea.
Nataka unipe namba yako hapa.
Sasa unataka kutumiwa video gani?
Nataka unitumie hiyo video ikuwe kama evidence. Hata lazima nitumie wazazi wake saa hii. Sijaiona mtu wa aina hii wewe. We imagine mtu anajikula na miwa. Serious. Kwenye nasikia saa hii si wacha tu niende.
Celine,
Yes.
is it true unajikula na miwa?
Ah, si wewe ndo umeenda kuongea na huyo na bebu wangu?
Nini?
Si ni wewe ndo umeenda kuongea na bebu wangu?
Sasa nimeenda kuongea na yeye wapi? Si mimi ni message nimesoma.
Message gani? Mbona mimi sijaiwahi kuiona?
Hizo message ulikuwa umezidelete. Najua unashangaa zimetoka wapi.
Kama bwanangu anakutaka, wewe enda na yeye.
Sasa nanitaka wapi shuadi?
Kama anakutaka wewe enda na yeye.
Mimi sitaki bwana.
Eh, na sasa kama hutaki bwana ni nini na kufanya na unakuja kukosanisha watu? Wewe kama unamtaka, nenda na yeye.
Sasa mimi nitaenda naye wapi? Mimi nitaenda naye wapi?
Si mnaenda naye kwa nyumba? Endeni naye kwa nyumba.
Sasa unajua shida yako ni moja tu. Kiburi, mtu akikosea anakubali. Nitaenda naye wapi huyo bwana yako?
Si mimi bwanangu unsatisfied.
Eh?
Bwanangu anishughulikie.
Bwana yako akufanyie nini?
Bwanangu anitoshelezi.
Sasa juu ya kutosheleza ukaona utumie miwa.
Si kuna beshte yangu aliniambia nifanye hivyo itanitosheleza.
So miwa unaitumia kama dildo ama unaitumia aje?
Ni kama ya kukumalizia haja.
Mbona utumie miwa?
Juu sasa bwanangu ako busy na job.
Ati bwanako akusatisfy?
Kwanza ni wewe umetukosanisha na yeye na bado unanifuatilia. Ulikuwa unataka nikusaidie aje?
Na mimi sitaki usaidizi wowote kutoka kwako. Nataka tu kujua ukweli.
Na si hivyo ndio umekuwa unataka kuharibisha mambo. Umefurahi sasa? Si hivyo ndio ulikuwa unataka? Ama nikupe namba yake sahi?
Ah. Hata sitaki namba ya bwanako.
Na tuheshimiane.
Nipe mic yangu. Saidia na mic yangu usiende nayo. Sasa unajikula aje na miwa? Of all the things unachukua tu miwa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.